Bwana Yesu Kristo asifiwe, ndugu zangu katika Kristo. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni mtumishi Enoch, msemaji wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote, tumai langu nyote mko salama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kwa siku ya leo ninakuja na somo nzuri, somo litakayejenga watu, somo litakayejenga Wakristo, somo litakayejenga kwa watu wote. Somo la leo ni ya kwamba wokovu sio kulazimishwa. Wokovu sio kulazimishwa. Wengi, watumishi wengi, mawahubiri wengi, wajakazi wengi, utakuta wanakuwa wanajitesa usiku na mchana, wanajitesa kulazimisha watu waokoke. Utakuta watu wanahubiria watu kwa nguvu ili watu waokoke. Lakini ndugu yangu mpendwa, lakini watumishi, kuokoka si kulazimishwa. Kuokoka ni maamuzi ya mtu. Kupokea Roho Mtakatifu si kulazimishwa kupokea Roho Mtakatifu. Kumpokea Roho Mtakatifu ni kukubali wewe mwenyewe, kukamata maamuzi wewe mwenyewe. Kuacha pombe, si wewe ukilazimisha mtu kuacha pombe, hataacha pombe. Lakini kama mwenyewe akikamata hatua ya kuacha, ataiacha. Kwa mfano mzuri vile vile, kutembea na wanawake. Hawezi ukalazimisha mtu kwamba eti aache kutembea na wanawake. Lakini akichukua hatua mwenyewe, maamuzi mwenyewe ya kuachana na kutembea na wanawake, atafanya hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ndio utakuta kwamba watumishi wengi wanalalamika chini juu, wanalazimisha watu waokoke. Na utakuta hata kama watu wakiokoka, utakuta hawatakawa ndani ya Kristo kwa muda mrefu. Utakuta kwamba hao watu waliokoka watakuwa ndani ya wokovu maybe at least 3 months na kushuka. Eti wakawe mwaka moja, mwaka mbili, miaka mitatu, hawawezi kukaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuta mtumishi au wajakazi au Wakristo walikuja kumlazimisha kwamba aokoke, na wakati atakapookoka ita kwamba atapata nini? Atapata raha. Wakati mtu mwenyewe anapoacha mambo yake yote, anakuja kwa ajili amelazimishwa, anakuja ndani ya wokovu kwa sababu amelazimishwa. Akipitia changamoto, akipitia majaribu, akipitia vitu yeye hajawahi kuyaona, nakwambia ndugu zangu wapendwa, itakuwa rahisi kwa mtu kushuka au kuanguka au kurudi nyuma. Na kibaki kingine kwamba wakati mtu anaporudi nyuma, utakuta watumishi na wajakazi wataanza kumlahamu huyo mtu, wataanza kumsengenya huyo mtu, wataanza kumwongelea vibaya. Lakini utakuta kwamba hawatena kwake kumuuliza kwa sababu gani amerudi nyuma, au ni kitu gani kilipomsababisha kwamba asikae ndani ya wokovu kwa muda mrefu. Jina la Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa maana tukienda katika kitabu maandiko matakatifu, tutakuta kwamba watu walichagua mwenyewe, walikamata maamuzi ya kuokoka ewe wenyewe. Mitume hawakuwalazimisha hata kwamba waokoke. Petro au manabii hawakuwalazimisha watu ili waokoke. Manabii walifanya kazi yao, walifanya kazi ya Bwana. Mitume walifanya kazi yao, walihubiri, wakafanya mambo Bwana ndio alikuwa atenda, wakaenda zao. Lakini watu walikuwa wanaguswa na neno la Bwana. Na ndio utakuta kwamba watu waliokoka kupitia neno la Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliguswa. Ndugu yangu mpendwa, hawezi ukalazimisha mtu aokoke na wakati neno la Mungu alimugusi. Itakuwa vigumu kwake kwa mtu kuokoka for 100%. Na maana utakuta kwamba wengi wanakuta ndani ya Kristo kwa miguu mbili. Miguu moja iko ndani, miguu ingine iko wapi? Iko nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui hata maana ya wokovu. Hawajui hata maana kwa nini wao wenyewe walikamata hiyo njia ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu mpendwa, kama wewe unalazimisha watu waokoke, Kazi yako wewe si kulazimisha watu waokoke. Kazi yako wewe ni kuhubiri neno, kufundisha, kuonya, unaacha natoa neno la Bwana. Ukimaliza kuongea yale Bwana alikutuma ukaongee, wewe basi unaenda zako. Bwana yeye anajua kwamba ni nani atakapomgusa, na neno la Mungu ni lazima litakuwa nagusa watu, hata kabla hawajasema hata jambo lolote, hata kabla bado hawajatoa unabii, hata kama bado hawajafanya nini, hawajanena kwa lugha, lazima Bwana neno lake yeye linakuwa nzito sana, linakuwa nagusa watu. Lakini Bwana yeye anakuwa anagusa wale watu ndio wanasikia kwa masikio yote mawili, wanafungua mioyo yao na wanafuata somo kuanza mwanzo hadi mwisho. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wengi wanarudi nyuma kwa sababu wanalazimishwa kuokoka. Ndio maana nasema kwamba patia watu muda ya kuokoka. Sisi wenyewe tulichukua muda, Bwana alichukua muda ili atukamilishe, ili neno lake likakae kwa wingi ndani mwetu sisi. Na mimi nawaambia wazi, mimi ilichukua muda ya kuokoka. Hata kama wahubiri walikuwa na hubiri kila saa na kila siku, hata kama nilikuwa sikia wahubiri sehemu pote, lakini ilinichukua muda mimi kumkubali Yesu Kristo. Na wakati nilipomkubali Yesu Kristo, nilimkubali kwa mikono yote miwili. Niliingia na miguu zote miwili ndani ya wokovu, wala sikuingia kigeugeu eti kama miguu nje miguu ndani. Niliingia all in, lakini utakuta wengine hawataingia all in. Hori basi pri. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza nilijua gharama ya wokovu. Nilijua ni kitu gani inanibidi mimi nikaache. Nilijua nikiingia na Kristo, nikikubali Yesu Kristo, nilijua kwamba okay, nitaanza kufuata sheria na amri za Bwana. Nitaanza kufuata maagizo za Bwana Yesu Kristo. Lakini utakuta kwa wengine bado wao hawajakubaliana na maagizo au na sheria au na amri za Bwana. Ndio maana utakuta kwamba Bwana yeye anakuwa anawatengeneza taratibu kwa utaratibu, taratibu kwa utaratibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado imani yao, roho yao bado haijafunguka for 100%. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hose primese kriga bosi karemaye. Amen. Utakuta watumishi kila siku, kila saa mitandaoni wanapiga kelele ili walazimishe watu waokoke. Lakini kazi yetu sisi si kulazimisha watu waokoke. Kwa maana wenyewe hawakulazimishwa waokoke. Sisi wenyewe tumechukua hatua ya kuokoka. Kwa ajili tulimpenda Bwana, tukasikia habari zake, tukaamini, tukabatizwa na tukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana chanzo cha imani ni kusikia. Wengine wanahitaji muda ili wafanye nini? Wafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuta watumishi wengi, watumishi hao tena, utakuta hata kama wakilazimisha mtu aokoke, hawatamwambia ni gharama gani mtu huyo inambidi aichukue gharama ya wokovu. Utakuta watu watamlazimisha aokoke, lakini hawatamwambia vitu gani yeye anavipasha aviache. Wengi husema kwamba ndani ya wokovu kuna raha, lakini nakwambia watu kuna raha na pia kuna nini? Kuna madhara yake. Kwa maana kukua ndani ya wokovu si rahisi. Tunajua kwamba tukikubali Yesu Kristo tayari kule kuzimu tunaanzisha vita. Na katika ulimwengu wa mwili Tunaanzisha vita. Wengi watakukataa, na wewe pia itakubidi ukatae watu. Itakubidi pia uchunguze wale ndio wanakuzunguruka, wanapofanya nini? Wanakuzunguruka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya wokovu kuna mateso pia. Mateso ni mengi. Si mateso tu ya kiroho, bali pia hata mateso ya kimwili pia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wengi utakuta wanaambia watu njooni kwa Kristo kuna raha, njooni kwa Kristo kuna raha, njooni. Kwa hiyo sasa msihubiri, msifundishe hata mateso ya Ukristo pia. Wakati watu wanaporudi nyuma, tusiwalaumu wewe wenyewe, tujilaumu kwanza sisi, kwa maana tukuwafundisha maandiko matakatifu vizuri. Kwa mfano mchawi, kabla mchawi kabla mtu akubaliwe kuwa mchawi, watampatia amri na sheria, watamsomea wazi pale. Akikubali basi atashikilia mambo yote ndio aliwaambia. Akikataa basi watamtoa katika hiyo sehemu ya uchawi, wanamwambia basi na usirudi yake hapa. Unaona? Kwa maana ni choice. Kwa mfano mzuri tena, hata kwa wachawi hawalazimishi mtu kuwa mchawi. Mtu anachukua hatua yeye mwenyewe, maamuzi ni yake mwenyewe, anachukua kama anapenda kuwa mchawi au la. Kwa mfano kama mimi hapa kufanya kazi, ninachukua maamuzi yangu mwenyewe ya kwamba napenda niwe na kazi, nitumike na kazi ya mikono. Si eti kwamba ninalazimishwa kwamba nifanye kazi, kwa sababu hata kama nikilazimishwa kufanya kazi, ndugu yangu wapendwa, hata kazi ya mikono singelifanya katika roho na kweli. Siku ya mwisho ningeliacha, siku ya mwisho ningeliquit, ningefanya mambo yangu au ningetafuta ingine kazi mimi ndo ninafanya nini, ninapenda. Kwa mfano mzuri, wengi wanalazimishwa waolewe, wengi wanalazimishwa waoe mtu fulani, hata kama huyu mtu hampendi huyu mtu, hata binti mwenyewe hapendi mwanaume, utakuta watamfanya nini? Watamlazimisha na wazazi au na marafiki. Wakati huyo binti au huyo kaka anapokubali huyo binti, anapokubali huyo kaka, siku mwisho hata kama waishi pamoja, matatizo yatakuwa mengi, mavurugo yatakuwa mengi. Siku ya mwisho wataachana, watatafuta yule wanaye mpenda. Haleluya. Watatafuta yule wanayempenda. And it's the same thing with the Lord. Bwana yeye anakupatia choice, milango mbili. And it's the same thing with the Lord. Anakupa kifo na uzima. Ukichukua uzima, basi utafuata sheria zake zote na amri zake zote katika roho na kweli, katika roho moja. Ukichagua mauti, Bwana atakulipa kadiri ya matendo yako, ndo maamuzi yako uliyofanya nini, uliyachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kwa mfano mpira, mtu akiwa analazimisha kucheza mpira, mtu mwenyewe anakuwa anajichagulia kwamba nataka kucheza mpira. Lakini Wakristo wanalazimisha watu waokoke. Unawezaje kulazimisha mwenzako aokoke na wakati mwenyewe akulazimishwa uingie ndani ya wokovu? Kama unajua kwamba mwenzako bado hajakuwa tayari kuokoka, wewe tu mhubiri, wewe tu umpe neno, umshauri, kuliko kumlazimisha lazimisha, kwa sababu hata kama akiingia ndani ya wokovu, siku ya mwisho ataanguka.
Hata kama aache kusuka nywele leo, siku ya mwisho atarudi nyuma, atasuka nywele kwa sababu alilazimishwa. Hata kama aache kukunywa pombe leo, siku ya mwisho akisikia hamu ya kunywa pombe atarudi kukunywa pombe kwenye baa. Kwa sababu gani? Alilazimishwa. Haleluya. Bwana halazimishi mtu aje kwake. Bwana anampa mtu choice, maamuzi yake mwenyewe, achague. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha, nataka mnifuate katika maandiko matakatifu. Joshua 24 mstari wa 24, mstari wa 14 mpaka 15. Maandiko matakatifu yanasema kwamba sasa basi mcheni Mwenyezi Mungu na kumtumikia kwa moyo mnyoofu na uaminifu. Acheni kabisa miungu ile ambayo wazee wenu waliyeabudu ngambo ya mto Efrati na nchi Misri. Mtumikieni Mwenyezi Mungu. 15. Kama hamtaki kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi chagueni leo hii ni nani mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo wazee wenu waliyeitumikia ngambo ya mto Efrati na au miungu ya Waamori ambao sasa mnaishi nchini mwao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa anawauliza kama mtamtumikia Bwana, kama mtamfuata Bwana, mumfuate, mumtumikie kwa moyo nyoofu na kwa uaminifu. Kwa maana hata maandiko matakatifu yanasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa roho wako, kwa akili zako na kwa nguvu zako zote. Na in the same thing, uwe na hofu ya Mungu wakati unapoingia ndani ya wokovu. Uwe mwaminifu wakati unapoingia ndani ya wokovu. Anawauliza, chagueni leo ni nani mtakaye mtumikia. Hakuwalazimisha. Joshua hakuwalazimisha kwamba eti njoo kwa Bwana. Hakuwalazimisha. Aliwauliza, aliwaambia, chagueni nyinyi wenyewe ni nani mtakaye mtumikia. Kama unaona watu wanamkataa Kristo, achana nao. Kuna watu wengine unaweza ukaenda kwao. Bwana asifiwe. Naona kamera iko inasumbua sumbua hapa samani. Bwana asifiwe. Kama watu wanakataa kumtumikia Bwana, kazi yako wewe si kulazimisha watu. Kazi yako wewe ni kuhubiri neno. Kazi yako wewe ni kuwa mjumbe wa Bwana, unatoa neno la Bwana, unaenda zako tena. Maana usijisumbue tena watu. Kama mtaki kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi chagueni leo hii ni nani mtakayemtumikia. Chagueni leo hii ni nani mtakayemtumikia. Ndio mtakuta kwamba hata mabinti wote waamini wote katika kanisa bado hawajachukua hatua au maamuzi ya 100% ni nani watakaye mtumikia. Wengine wanaenda kanisani kwa sababu wazazi wanawalazimisha waende ibadani. Bado hawajachukua hatua ya kubadilika for 100%. Chagueni ni nani mtakaye mtumikia kwa siku ya leo. Leo.
Lakini kwa rehema zake Bwana, kwa upendo wake Bwana, kuna siku lingine Bwana alilitia, linaitwa leo. Leo ndugu yangu mpendwa, nakwambia ukisikia sauti ya Bwana kwa siku ya leo, usitii moyo wako kuwa mgumu. Mimi sikuwalazimishi kuokoka, sikuwalazimishi kuja kwa Kristo. Sisema eti kwamba ndani ya Kristo kuna ni rahisi. Ndani ya Kristo ndugu yangu kuna mateso. Kuna mateso. Kama hauna uvumilivu, hiyo mateso hauwezi ukashinda. Kama hauna subira, kama hauna moyo wa uvumilivu, mateso hayo, mateso utakayopitia ndani ya wokovu, siku ya mwisho utashindwa, hautashinda. Kama unakosa uvumilivu, na kama unakosa kuwa uaminifu, na kama unakosa kumwomba Bwana uvumilivu, safari ya kwenda mbinguni haufiki, kwa sababu inakubidi uwe na uvumilivu ndani ya mateso. Katika ulimwengu wa roho utateswa, katika ulimwengu wa mwili utateswa. Mambo mengi inakubidi uviache. Mambo mengi utaibwa. Lakini siku ya mwisho, siku ya mwisho, siku ya mwisho uzima unakusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapa niwaeleweshe na ninamaanisha nini. Nataka niwaeleweshe ninamaanisha nini. Enoch, unamaanisha nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tuanze sura 8 mstari wa 17. Maandiko matakatifu yasema kwamba basi kwa vile sisi ni watoto wa Mungu, tutapokea baraka zote Mungu alizowawekea watu wake, na tutashiriki urithi huo pamoja na Kristo. Maana tukishiriki mateso yake Kristo, tutashiriki pia utukufu wake. Yani, ukikubali mateso ya Kristo, ukikubali mateso ya yale Kristo aliyoyapitia, basi na hivyo hivyo pia utapata utashiriki pia utukufu wake. Utapata pia utukufu wa Bwana. Ile siku ya wakati Bwana atakaporudi, Bwana atakulipa. Bwana atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanakosea, wanashindwa kuelewa kwamba ndani ya wokovu kuna matatizo. Ndani ya wokovu si rahisi kushiriki, ndani ya wokovu ni vigumu. Lakini kwa sababu ndugu yangu mpendwa, Bwana ametuahidi uzima wa milele, basi inatubidi sisi sasa tukashikilie wokovu wetu, wokovu kwa mikono miwili, ili yule mwovu asije akakuja kutudanganya ikisha tukarudi nyuma, asije akakuchukua kile, akaja kuchukua kile kitu Bwana alichokupa tangu zamani, asije kuchukua uvumilivu wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Oh, c'est promesse pas. Haleluya, haleluya. Oh, c'est prié. Haleluya. Katika ulimwengu huu utaishi tu kwa miaka kadhaa, na una siku yako ya mwisho, una mwanzo na mwisho. Lakini wakati Bwana atakapokupa utukufu wake, Bwana atakapokulipa, wakati utakaporithi ule ufalme wa Mungu, wakati Bwana atakapokupa uzima wa milele, utaishi naye kuanza mwanzo mpaka mwisho. Kwake hakuna mwanzo na hakuna mwisho. Yaani utaishi naye, utashiriki naye kwa furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio utakuta kwamba wengi wanaanguka chini, wanarudi nyuma kwa sababu wanaona mateso ni vigumu. Mateso wanayopitia ni vingi sana.
Wameanguka kwa sababu walilazimishwa, hawakuwa wanajua hata mateso watakayopitia ndani ya wokovu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakuwa jua. Ndio maana utakuta kwamba wameanguka rahisi. Yaani Bwana alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiria Israeli, alikuwa anafundisha Waisraeli, lakini utakuta hata Mafarisayo hawakutaka kusikia. Mafarisayo walikataa. So Bwana yeye hakulazimisha mtu yeyote amfuate. Hata kipindi wakati alipochagua mitume, hakuwalazimisha hata kwamba wamfuate. Yeye wenyewe walimfuata. Yeye alisema kwamba nifuate. Alisema nifuate. Na kuna wengine watu walimfuata Kristo bila kulazimishwa na mtu yeyote. Nanyi pia ndugu zangu wapendwa, jifunzeni kwa siku ya leo kuacha kulazimisha mtu aokoke. Hubirini neno. Kama mtu ataokoka abarikiwe Bwana. Mkae chini afundishwe. Kama mtu atakataa, mwache aende zake. Siku mwisho tu Bwana atamtembelea. Siku mwisho mwenyewe ataona madhara yake. Kwa nini madhara yake? Kwa sababu gani amemkataa Kristo? Bwana hubisha mlango. Maamuzi ni yako wewe kama utamfungulia au utaendelea kufunga. Maamuzi ni yako kwamba kama utafungua mlango au utafunga, utafungua mlango au utafunga mlango. Bwana hakulazimisha kwamba ufungue mlango, lakini hatua ni wewe mwenyewe kama utachukua kufungua au la. Kama mtaki kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi chagueni leo hii ni nani mtakaye mtumikia. Wokovu si kulazimishwa. Sisi hatukulazimishwa kuokoka, bali tulichukua maamuzi yetu tukamkubali Kristo kwa moyo wote mzima. Nawe pia kazi yako si kulazimisha mtu. Kazi yako ni kulisha neno, kumpa mtu neno, kushauri mtu, basi Bwana atafanya kazi yake. Bwana atamgusa huyo mtu. Na Bwana wabariki. Amen.